Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Lakini nataka niseme na wewe kitu kimoja, kwamba kwenye maisha yako usifanye kitu bila kuwa na uhakika wa kile unachokifanya. Fanya kitu kwa uhakika. Ukiona uelewi, jaribu kuuliza, jaribu kukitafakari zaidi na zaidi na zaidi, ili ufanye kitu kinachoeleweka. Usifanye kitu pasipokuwa na uhakika wowote kwa kile unachokifanya. Mwisho wa siku utakuja kulia, mwisho wa siku utakuja kujuta, mwisho wa siku utakuja kupoteza muda wako. Kwa hiyo chochote unachokifanya hakikisha unafanya kwa uhakika ili usipate hasara kwa kile unachokifanya. Kwa sababu kumekuwa na watu wengi sana ambao wanafanya vitu pasipo uhakika. Aidha wanaogopa kuhoji au wanaogopa, yaani hawawazi matokeo ya kile kitu ambacho wanachokifanya. Wao wanafanya tu ili mradi wamefanya. Hapana, ukiona kwamba unafanya jambo na hulielewi, hebu jaribu kulitafakari lile neno, jaribu kulitafutia ufumbuzi, jaribu kuliulizia ili upate uhakika wa kile unachokifanya ili uweze kuendelea. Wakati Mungu alipomtuma aende kuokoa wana wa Israeli, kuna wakati aliingia na uoga, alikuwa haamini kama Mungu amemtuma aende akafanya ile kazi au akaokoe wana wa Israeli. Akamwambia Mungu, kama uso wako usipokwenda nami sitaenda. Ina maana kwamba roho ya uoga ilimuingia, hofu ilimuingia, kwa sababu alikuwa kweli ana uhakika kweli ni Mungu hivi, kwa nini mimi nisije nikaangamia, nisije nikafanywa hiki, nisije ikawa hivi. Kwa hiyo aliamua kumwambia Mungu kwamba kama uso wako usipoenda nami sitaenda. Sio kwamba Musa alimkuwa anamkaidi Mungu, hapana, alikuwa anataka uhakika wa kile anachokifanya ili anapoenda ajue kabisa anaenda akiwa na uhakika wa kile anachoenda kufanya ni sahihi na kitafanikiwa. Kwa hiyo usifanye kitu chochote kwenye maisha yako bila kuwa na uhakika. Yaani usikiwekee mizizi, usikiwekee chochote bila kuwa na uhakika. Ukiona kwamba bado uelewi, hoji, usiogope kuhoji, usiogope kuuliza. Aidha ni kwa Mungu au hata kwa mtu mwingine yoyote. Na unafanya kitu mbele za Mungu, huelewi nini unachokifanya, usiogope kumuuliza Mungu, usiogope kumhoji Mungu. Mungu, hii ina maana gani? Mungu, jambo hili lina matokeo gani? Na hii sababu ni nini? Yawezekana wewe ukawa unawaza hivi, kumbe Mungu alivyokuelekeza sio vingine. Kwa hiyo ni lazima uwe mtu wa kuhoji, ni lazima uwe mtu wa kuwa na uhakika wa kile unachokifanya. Kuna watu wengine unakuta Mungu anawasemesha jambo, na lile wanapowasemesha jambo moja kwa moja wanakimbia moja kwa moja pa kwenda kulifanya bila kukaa kutafakari, kumhoji Mungu, je, hili jambo lina maana gani? Ili upate uhakika, hata kama unaenda kufanya kile kitu ufanye ukiwa na uhakika kwamba ni kweli Mungu amenithibitishia hili jambo naenda kulifanya na litakuwa, ili baadaye usije ukajuta, ili baadaye usije kuonekana muongo. Ni lazima ufanye vitu kwa kuhoji, kwa uhakika. Oji kwamba hii ikoje, upate uhakika kwamba yes, hiki kweli nimesikia sauti ya Mungu hapa, Mungu kweli amesema. Umepata uhakika. Sasa usisikie tu kitu mara moja tu kaamini hapo Mungu akifanya hapo kila kitu hapo hapo. Hapana. Mungu amekusemesha kitu, jaribu kumhoji Mungu. Je, hiki, ili upate uhakika kwamba hiki ni sahihi kimetoka kwako, au adui kapandikiza mbegu, au adui kuna kitu amekijaza ili ionekane wewe Mungu umesema, kumbe anataka kunipoteza. Mungu anakujibu. Mungu atakwambia kwamba hiki 1 2 3. Ndio maana Yesu alipokuwa akifundisha watu, Yesu akawakazia macho akawaambia kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kumbukeni wakati Yesu alipokuwa akifanya kazi zake, muda wote alikuwa na wanafunzi wakiwa wakienda huku wakienda huku wakienda huku, lakini Petro akamuuliza Yesu kwamba Bwana, sisi tumeacha yote, tumekufuata nini? Tutapata nini basi? Yaani wanataka uhakika kwamba sisi wakati tumeacha maisha yetu yote na tumemfuata Yesu, tunapoteza muda wetu, tunaongozana na Yesu, tutapata nini huko? Walikuwa wanataka uhakika, walikuwa wanamuhoji Yesu wapate uhakika, baada ya sisi kukufuata wewe tutapata nini? Maana tumeshaacha kila kitu, maana tumeshafanya kila kitu, tumesha sacrifice vitu vyote vya dunia, tukaamua kuacha maisha yetu tukakufuata wewe, tutapata nini? Yesu akawaambia kwamba mtapokea mara 100, Na kufanyaje? Na kurithi ufalme wa nini? Wa mbingu. Kwa hiyo hapa ndipo Petro wakawa na amani, wakasema oh, kumbe kuna faida. Kwa hiyo tunapokea mara 100 kile tulichokiacha, alafu bado tunarithi ufalme wa nini? Wa mbingu. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika. Akina Petro walikuwa pamoja na Yesu wakati wote, lakini bado walikuwa wanahoji, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Tutapokea nini? Tutaona nini? Tutafanyiwa nini? Yesu akawaondoa hofu, akawaambia mtapokea mara 100 na kurithi ufalme wa nini? Wa mbingu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo na mtu ambaye una malengo yako au una kitu unakifanya, lazima uwe mtu wa kuhoji, lazima uwe mtu wa kufanya vitu kwa uhakika. Usifanye kitu chochote bila uhakika. Usiwe mtu ambaye huoji chochote. Yaani umeona kitu na unahisi kabisa kwamba hichi kitu ninachokifanya naona kama hakiko sawa, lakini unakaa nacho tu. Yaani huwezi kuhoji, huwezi kuuliza, umejawa na uoga, umejawa na hofu, watu watanionaje, mtu atanichukuliaje? Ni bora mtu akuchukulie vibaya, lakini wewe umehoji na umepata uhakika wa kufanya kile unachotakiwa kufanya kwa uhakika. Ni lazima uwe mtu wa kuhoji. Ukiona mahusiano yako hayaeleweki, hoji. Bwana wewe, mahusiano yangu haya, huku tunaelekea wapi? Hana majibu, muulize tena. Hana majibu, muulize tena. Hana majibu, muulize tena, ili upate uhakika, ili usije ukapoteza muda wako hapo, ili usije ukakosa kile unachostahili kwenye maisha yako. Oji. Wakati anapokujibu ndipo unapata ufahamu na akili kwamba huyu mtu ni sahihi, sio sahihi, huyu mtu anastahili au anistahili, huyu mtu anatakiwa nimvumilie au hatakiwi kuvumilia. Sasa wewe umekaa tu, unatakiwa uoji. Je, mahusiano yangu yanaelekea wapi? Je, biashara yangu inaelekea wapi? Je, hichi ninachokifanya matokeo yake yatakuwaje? Kuwa mtu wa kuoji ili ufanye vitu kwa uhakika. Usiwe mtu wa kufanya fanya tu vitu hivyo, yote itakalokuja sawa. Kwenye mahusiano yangu nilipata nikikosa sawa. Yeyote atakayekuja kwenye maisha yangu akija na kuwa naye kwenye mahusiano akiondoka basi. Haya ni matumizi mabaya ya fikra. Ni lazima uwe na kiwango kwamba mimi ni mwanamke au mimi ni mwanaume, nataka kuwa na mahusiano. Unaweza ukawa wewe una malengo, mwenzako hana malengo na ya kuwa na wewe. Lakini wewe mwenye malengo lazima wewe unamuoji mwenzio. Sio kitu kizuri wewe unatoka hapa unahamia hapa, unatoka hapa unahamia hapa. Ni lazima uwe mtu wa kuoji. Haya mahusiano mwenzangu tulionayo yana malengo, na kama haya yana malengo, njia yake ni ipi? Ili uwe na uhakika, ukiamua kujiachia ujiachie. Sio unaenda kichwa kichwa tu. Mtu anakuambia hivi ufungua biashara, lazima ujioji, hiyo biashara itanifikisha ambako ninapofika? Je, hii biashara madhara yake ni nini? Hii biashara faida yake ni nini? Na nikifanya hivi nitapata nini? Na hasara zake ni zipi? Ili unapofanya ufanye kwa uhakika. Usifanye tu madamu tu umefanya. Usifanye tu madamu watu wakuone una mahusiano. Usikae tu kwenye biashara madamu wakuone watu na biashara. Lazima uoji. Kama kina Petro walikuwa na Yesu wakati wote, wakimwona wakiponya watu, wakifanya hivi wakifanya hivi, lakini bado walioji. Wewe ni nani mpaka usioji? Kama Musa, Mungu alimtuma kwa wana wa Israeli, lakini alioji na akamwambia Mungu, uso wako kama usipoenda nami sitaenda. Lakini Mungu akamwonyeshea ishara. Ndipo Musa akaamini kwamba kumbe nipo na Mungu, kunakoelekea ni salama. Kwa nini wewe umekuwa mtu sio wa kuoji? Kwa nini wewe umekuwa mtu sio wa kufuatilia mambo? Ni lazima uwe mtu wa kuoji, yani mtu wa kupata uhakika kwa kile unachokifanya. Hata kama unafanya kitu kidogo, lakini kuwa na uhakika ili kilete matokeo mazuri. Hata kama mtu akikwambia unahoji sana, unaongea sana, yani wewe mpekuzi sana. Kuna mtu mwingine unaweza ukamhoji kitu kwa kutaka kujua, anakwambia wewe naye mpekuzi sana. Unapekua pekua vitu. Ni bora uonekane mpekuzi, ni bora uonekane unaongea sana, lakini kuwa na uhakika na kile unachokifanya, ili kisije kaleta madhara baadaye, ili isije kikakuumiza baadaye. Kuwa na uhakika wa kile unachokifanya kwenye maisha yako. Haijalishi ni kitu gani unafanya, iwe mahusiano, iwe biashara, iwe sijui huduma, iwe sio nini, kuwa na uhakika na kile unachokifanya. Wakati unapoenda kufanya huduma, mwambie Mungu, ninaenda kufanya, ni wewe umenituma au ni mimi mwenyewe nimejituma? Kuna wakati mimi nilishawahi kujioji, nilishawahi kujiuliza, hivi mimi Mungu umeniita? Nilimwambia Mungu, kama hautafanya hiki, mimi nitaacha kufanya. Kama Mungu usipofanya hiki, mimi nitaacha, sitafanya. Na nilimhoji Mungu.
Mimi ni mtumishi wako au sio mtumishi wako? Na kama mtumishi wako, mbona napitia kitu kama hiki? Mungu, kama mimi kweli mtumishi wako, ondoa hicho kitu, na kama usipoondoa mimi sitafanya. Nilisimamia lile neno ambalo Mungu alimtuma Musa kwa wana wa Israeli. Alipomwambia uso wako usipoenda nami sitaenda, hata sitafanya chochote, kwa sababu aliogopa. Akiangalia mbele anaona kundi kubwa la maaskari, akiangalia mbele anaona vita ni kubwa. Ameishi pale kwa Farao, amejua vita na silaha zilizoko pale, kwa hiyo aliogopa. Na mimi kama mtumishi nilikuwa naogopa kwamba mbele yangu kuna vita nyingi. Ukishajitangaza wewe ni mtumishi wa Mungu, maana umetangaza vita na adui. Kama sina Mungu, kama Mungu hajanituma, nawezaje kuzivuka hizo vita? Kwa hiyo nilimuoji Mungu, kama mimi ni mtumishi wako, lazima ufanye hiki na hiki na hiki ili mimi nithibitishe, ili nifanye, nikifanya nafanya kwa uhakika. Kwa hiyo ni lazima uwe na uhakika wa kile unachokifanya kwenye maisha yako. Lazima uwe na uhakika, lazima uwe mtu wa kuhoji kwenye maisha yako kwamba hiki nafanya matokeo yake ni nini? Je, nitapata nini? Petro alimuuliza Yesu, nitapata nini basi? Sisi tumeacha yote tumekufuata wewe. Nini tutapata? Alipomjibu hivyo tu Petro akanyamaza kimya. Hakuwa tena neno kwa sababu ameshapata uhakika. Yesu alimtolea wasiwasi akanyamaza. Akasema okay, kumbe hatupotezi au hatupotei. Kwa hiyo na wewe lazima uwe mtu wa kuhoji na uwe mtu mwenye uhakika kwa kile unachokifanya. Chochote unachokifanya hakikisha una uhakika nacho, ili hata kama unapambana, jua kwamba unapambana na kitu ambacho una uhakika nacho kitaenda kufanikiwa na kuna kitu utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninakuombea kwa neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa na tabia ambayo ya kufanya kitu bila kuhoji au bila kuwa na uhakika, Mungu akupe neema ya kufanya vitu kwa uhakika ili uweze kupata mafanikio yako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini Bwana atakusaidia na utafanya sawasawa na jinsi apendavyo. Amen.